Praise the Lord.
Amen.
My name is Innocent Bwire. I am in class 2 at Bishop and Primary School.
Yupo darasa la pili katika shule ya msingi BSMART.
We are here to talk a little about our school.
Anasema tuko hapa kuzungumza machache kuhusu shule yetu.
May you welcome.
Karibuni sana.
We BSMART pupils,
Anasema sisi wanafunzi wa BSMART
we are welcoming everybody to join our school
tunawakaribisheni wote kujiunga na shule yetu
for pre and primary school studies.
katika masomo ya awali na msingi.
Why not other school but BSMART?
Anauliza kwa nini sio shule nyingine ila BSMART?
Listen, my dear brothers, sisters, and parents.
Sikilizeni wapendwa kaka, dada na wazazi.
BSMART is the home of innovation,
Anasema BSMART ni nyumba ya uvumbuzi, ubunifu
creativity, and talent development.
na uendelezaji wa vipaji.
Things do not found in any school but BSMART.
Vitu ambavyo haviwezi kupatikana katika shule yoyote, lakini vinaweza kupatikana BSMART.
Only that.
Anauliza hivyo tu?
Not only that, but also we are prepared well spiritually,
Anasema sio hivyo tu, lakini tumeandaliwa vyema kiroho, economically, kijamii, kiuchumi,
socially, kijamii,
politically and academically kisiasa na kitaaluma pia.
good. What things may limit to bring your kid in our school?
Kitu gani kinaweza kuzuia kumleta mtoto wako katika shule yetu?
Can you answer?
Unaweza kujibu?
No.
Zingatia.
Proverbs chapter 4 verse 13 says that
Mithali sura ya 4 mstari wa 13 unasema hivi:
take fast hold of instruction,
mkamate sana elimu,
let her not go,
usimwache aende zake.
keep her for she stay life.
Mshike maana yeye ni uzima wako.
In this verse,
Katika huu mstari
the word of God says,
neno la Bwana linasema
hold instruction meaning education.
yashika sana mafundisho, ikimaanisha elimu.
May you let your kid receive the proper education from BSMART.
Hebu mruhusu mwanao apate elimu stahiki kutoka BSMART.
Praise the Lord, praise the Lord. I'm not ashamed to praise the Lord. He was given me eyes to see. I'm not ashamed to praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
I am not hearing. Are you angry?
No.
Praise the Lord.
Amen.
People will always be people and God will always be God. Tell your neighbor.
Anasema Mungu ataendelea kuitwa Mungu na mwanadamu ataendelea kuitwa mwanadamu.
That's why you should not allow people to confine you, because when they confine you, they define you. You should not allow people to opinion you down. I have said it before and I said again.
Anasema hivi, usiruhusu mtu kukujadili na kukuweka katika viwango vingine ambavyo pengine haustahili. Hata kama ya juu bado utaendelea kuwa vile ulivyo.
You know God is the final word in a life.
Anasema Mungu ni neno la mwisho au ni jibu la mwisho katika maisha yako.
God is the final word in a life. Come on. It doesn't matter. Every speaker speaks about you. When
Haijalishi ni namna gani watakavyokuzungumza,
I rich, they will talk.
hata kama ukiwa tajiri watazungumza.
When I smart.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Anathan Manyama, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya BSMART. Tulifika hapa kwa ajili ya kutoa kidogo Kuhusu vitu ambavyo tunaviendesha katika shule yetu. Kwa kifupi sana, shule yetu inahusika na mambo mbalimbali kama ilivyoelezwa na wazazi na wanafunzi hapa, samahani. Miongoni mwa vitu ambavyo tunashughulika navyo ni kuhakikisha kuwa tunamtambua mtoto katika uwezo wake tofauti tofauti. Kama ana kipaji fulani, tukishakitambua tutakiendeleza. Hata hivyo, tunamlea mtoto kuwa katika mazingira ya kujitegemea zaidi, sio ya kutegemea. Na ndio maana katika maelezo yao wanakuambia tunaandaliwa vyema kiuchumi, kiroho, kijamii na kitaaluma pia. Kwa hiyo nyanja zote za maisha ya mwanadamu tunayagusa. Hivyo ni kuombe wewe mzazi ambaye una mtoto kuanzia umri uliotajwa hapo miaka 2, kwa sasa tunaishia darasa la pili. Karibu sana BSMART, tuko maeneo ya Kamyoge Biafra. Ni karibu tu na shule ya Kamyoge ya serikali na soko la Kamyoge la zamani. Hata hivyo, BSMART hatushughuliki na elimu ya msingi tu, bali pia tuna kituo kingine kwa ajili ya wale wanaoreceipt, yani private candidate, na hiki kituo kipo maeneo ya Serengeti hapa mjini. Na kwa bahati nzuri, wamiliki wa shule hizi zote mbili ni Waadventista wa Sabato katika makanisa tunamotoka, Mr. and Mrs. Boniface Ndembo. Nafikiri kama mko hapa karibu mnaweza kupungia washindi na kwa kutumia mikono yao, kwa sababu tunaamini wale wanaotumia lugha za alama kishapunga wanaelewa jamaa amezungumza nini. Kwa muda tuliopewa, ninaomba sasa nisiwe mzungumzaji sana. Zaidi sana namba zetu za mawasiliano 0686 53 62 30 ni moja ya wakurugenzi, 0759 75 65 03 mkuu wa shule. Kwa hiyo niwakaribisheni nyote na niwashukuru sana kwa elimu.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.